Muulizaji anasema mume amezini na mke amezini, a'udhu billah. Mume amekiri mbele ya mke na mke amekiri mbele ya mume. Je, maisha yao katika ndoa yako vipi? Au nini wafanye au nini hukumu yao? Jawabu ya wenye ilmu, hapana shaka kwamba uzinifu ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo mtu kama hakutubia kabla ya kufa kwake, basi bila shaka amepoteza akhira yake na atakwenda kuangamia milele, waliyadhu billah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha kosa la uzinifu na kosa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni katika maasi makubwa kabisa. Vile vile kosa la kuiua nafsi pasina haki, ambayo vile vile ni katika maasi makubwa kabisa. Aliposema Subhanahu wa Ta'ala wakati anawaelezea waja warahman wanaostahili kurehemiwa na Mwenyezi Mungu, katika kutaja sifa zake kasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na hawaui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaiharamisha kuuawa pasina haki. Wala yaznun, wala hawazini. Kwa hivyo hizi ni katika sifa zao, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wala hawaiui nafsi pasina haki, wala hawazini. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya, waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, na mwenye kufanya hayo atapata jazaa ya uovu wake, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama na atabaki humo, adumu humo milele. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, illa man taba, isipokuwa atakaotubu. Kwa hivyo hapana budi kwa mwenye kufanya kosa hili atubie toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu kabla kufa kwake, penginevyo huyo atadumu katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini haina maana kwamba mtu anafanya kosa hili kutubia kwake lazima akiri kwamba kalifanya. Anatakiwa atubie baina yake na Mwenyezi Mungu. Hasi sharti ya toba ya uzinifu kukiri, kuambia watu mtu kafanya kosa hili, kuambia watu kwamba yeye kafanya kosa hili, au kama mume kumwambia mkewe kwamba amelifanya kosa hili na kumtaka radhi, au mke kumwambia mumewe kwamba amefanya kosa hili na kumtaka radhi. Si sharti kabisa, bali analotakiwa ajistiri, madamu Mwenyezi Mungu amstiri, hakujulikana, basi analotakiwa aidumishe hii stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asimwambie mtu yoyote yule, iwe anatubia baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibiti katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alisimulia al-Baihaqi na Imam Malik, kwamba baada ya kumrujumu Ma'iz bin Malik al-Aslami, ambaye alikuja kukiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifanya kosa la zinaa na akataka atahiriwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisa chake kinajulikana kama Mtume alimrudisha zaidi ya mara moja kwamba labda wewe umebusu, labda umekumbatia, lakini pamoja na yote yeye anashikilia kwamba la, amefanya kosa lenyewe hasa la uzinifu na anataka atahiriwe. Na mwishowe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaamuru arujumiwe, apigwe mawe mpaka kufa, kwa vile alikuwa amewahi kuoa. Kwa hivyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuamuru huyu Ma'iz al-Aslami kurujumiwa, ndipo alisema ijtanibu hadhihi alqadhura allati naha Allahu azza wa jalla anha, epukeni machafu haya ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu mtakatifu ameyakataza. Faman alamma bishay'in minha falyastatir bisitri Llahi azza wa jalla, Yule ambaye kwa maana asijikashifu, asiwaambie watu lile ambalo kalifanya. Waliyatub ila Allah, na atubie kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ajistiri na atubie, na toba yake kama itakuwa ya kweli basi atakubaliwa na Mwenyezi Mungu, hana haja ya kujikashifu. Fa innahu man yubdi lana safhatahu nuqim alayhi kitab Allah, kwani yule ambaye atatufichulia siri yake basi tutamsimamishia kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana tutaitekeleza hukumu Mwenyezi Mungu kwake. Kwa hiyo hapana ulazima katika kutubia makosa ya zinaa wa kukiri kwa watu na kuambia kwamba mtu kalifanya kosa hilo. Hapana ulazima wala si sharti ya toba hii mtu kujikashifu na kuambia wasiokuwa wanajua, bali anatakiwa ajistiri kama alivyo amuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule ambaye kakiri mbele ya hukumu ya Kiislamu, basi bila shaka atapitishiwa hiyo hukumu Mwenyezi Mungu, haitomtosheleza kutubia, lazima atatekelezewa hiyo adhabu aliyo. Hiyo tunasema huyu mume na mke wamekosea, kila mmoja kumtamkia mwenzio kama kalifanya kosa hili, hilo ni kosa, ilikuwa haiwapasi kabisa kufanya hivyo. Kila mmoja alikuwa madamu hakujulikana ajistiri na Mwenyezi Mungu na atubie toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Kama atatubia toba ya kweli, na toba ya kweli masharti yake ni kujuta na kuliacha ili kosa, isiwe anatubia alafu analifanya tena na tena na tena, kisha anatubia anafanya tena. Hiyo si toba ya kweli. Kwa hivyo toba ya kweli ajute, aliache, aazimie kwamba hatolirudia tena, kama ilivyokuwa maziwa yaliyokamuliwa kutoka katika viwele vya mnyama hayawezi tena kurudi katika viwele. Kwa hiyo sharti ya mwisho ni kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kila wakati, kustaghfiru kwa Mwenyezi Mungu. Na vile vile Qur'an imeonyesha kwamba mtu anapotubia basi akithirishe kufanya mema ili kuipa yani nafasi zaidi toba yake kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu anapotubia kisha akawa tena mema kwa wingi, hapo ndo bila shaka atakuwa ametubia toba ya kweli, kwa vile amegeuka kutoka katika ubaya kuelekea katika wema. Kwa hivyo hili ni kosa lililofanya hawa wanandoa waliokuwa kila mmoja akamwambia mwenziwe kwamba kalifanya kosa hili, ilikuwa haipasi kabisa kufanya hivyo, lakini kama walikuwa hawajui hukumu yake na wakakiri kila mmoja kwa mwenziwe jambo hili ambalo lilikuwa halipasi walikiri, basi kama walifanya hivyo kwa njia ya kujuta na kila mmoja kuonesha kwamba katubia na anasikitika sana kwamba kalifanya na anajutia, basi kama ilikuwa ni hivyo, wenye ilmu wanasema wastaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, na hapana neno kubakia katika ndoa. Ama ile ndoa ambayo inaharamika ni kwa yule ambaye kakiri bila majuto kwa mwenziwe. Kwa hivyo ikiwa mwenziwe yani kamwamini haya anayosema na hakuonyesha majuto yote, basi haimfalii yani mumin Muislamu alikuwa anajitakasa na makosa haya kukaa katika ndoa na yule ambaye hajitakasi. Na bila shaka madhara yake yanajulikana. Mtu mzinifu anaweza kumletea balaa mwenziwe litakalo mgharimisha hata maisha yake. Na kwa ajili hiyo ndio akasema wenye ilmu, yule ambaye takiri kwa mwenziwe bila kuwa amejutia, basi yule mwenziwe itakuwa tayari ishakuwa haramu kwake kubakia naye katika ndoa. Lakini kama ni kwa njia ya majuto na hakuwa anajua kwamba haimfalii yeye kukiri jambo hili, ilikuwa inampasa ajistiri. Kama alijutia na kutubu toba ya kweli, inamjuzia yani mwenziwe kubakia naye katika ndoa. Na kwa hivyo hawa wanatakiwa wastaghfiru kwa Mwenyezi Mungu kama wamejuta na kutubia, na hapana neno ikiwa tabakia katika ndoa yao. Wallahu a'lam.